Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awwalu ma nastaftihu maqala bidhikri alhamdi rabbina ta'ala wa nas'alu Allaha lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibana. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'du, mutabi'una al-a'izza, ndugu zanguni wafuatiliaji na vipenzi wa kumtaja Allah tabaraka wa taala, leo nakuletea jina la Mwenyezi Mungu subhana wa subhana Al-Muhsi. Jina la Mwenyezi Mungu naitwa Al-Muhsi, ambalo ni jina la 58 katika utaratibu ule uliopangilia majina yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Lakini kabla ya kukuletea jina hili Al-Muhsi, faida zake, wasifu wake, kwanza nipende nikwambie hapo chini ya video yako, hapo kwa chini hapo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Maandishi hayo yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele nayo ibonyeze mara moja. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe mpaka kufikia kuyatazama haya, we ni mmoja katika wapenzi wake Allah tabaraka wa taala, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ni mtu ambaye unafuatilia majambo ya dini. Basi inshallah unapobonyeza hivyo nilivyokuelekeza, unakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa watu katika ahbabi al-Qur'ani, ahbabillah, ahbabi rasul, wale wapenzi wa Qur'ani, wapenzi wa Bwana Mtume, wapenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo lolote ambalo ni zuri la Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wewe utakuwa ni wa kwanza miongoni mwa wale wa kwanza kupata taarifa yake. Kwa hivyo inshallah bonyeza maandishi hayo mekundu, kisha malizia na alama ya kengele. Inshallah tuweze kuwa pamoja katika familia yetu hii pendwa ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ama leo utakuletea njozi, nitakuletea jina la Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Jina hili la Mwenyezi Mungu linaitwa Al-Muhsi, ni jina la 58 katika ule utaratibu wa majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha naanza nasema, i'lamu anna al-Muhsi huwa al-alimu bil ashiya'i jumlat wat tafsil, kwamba elewa ya kwamba jina la Mwenyezi Mungu linaloitwa Al-Muhsi. Al-Muhsi maana yake mwenye yani aliyeenea pote, yani makusanyo yote anayajua, yani vitu vyote, amevikusanya kwa idadi yake maalum, kwa mpangilio wake maalum. Kwa hiyo jua kwamba jina la Mwenyezi Mungu Al-Muhsi huwa alim, nalo linakuja kwa maana nyingine, kwa maana kwamba ni alim, kwamba ndiye mjuzi kwa vitu vyote na kuvipambanua, yani hivi viko vingapi, hivi viko vingapi, hivi idadi yake ni ngapi, idadi yake ni ngapi na kadhalika. Wataqaddama ma'na al-alim fi ismihi al-alim, na imetangulia kujulisha hili jina la Mwenyezi Mungu al-alim katika jina lake linaloitwa al-alim, lilipokuwa likielezea kwamba jina la Mwenyezi Mungu al-alim ni sawasawa na kusema al-Muhsi. Na hapa leo tunakuja kuona kwamba tunapokuja kuelezea jina la Mwenyezi Mungu Al-Muhsi, yani ni sawasawa kusema Al-Alim. Kwa hivyo iko katika hali za namna hiyo. Qala ta'ala, anasema Allah tabaraka wa taala kuhusiana na jina la Mwenyezi Mungu Al-Muhsi katika suratu Yasin aya ya 12 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah tabaraka wa taala anasema inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Anasema hakika sisi, hakika yeye Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ndiye anayewafisha watu.
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayewafisha watu. Kumbuka aya hii inaitoa kwa kuangalia nini, namna gani Mwenyezi Mungu alivyoelezea jina lake Al-Muhsi. Mwenyezi Mungu anasema inna nahnu nuhyil mauta, sisi ambao ndio ambao tunasema nuhi, tunarudisha almauta, aliyekuwa mauti akarudia kuwa hai, akarudia kuwa hai. Sisi ndio ambao tunawahuisha, tunarudisha uhai kwa mauti au uhai kutoka katika umauti. Anasema alladhi khalaqa almauta walhayata, katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo wanaktubu ma qaddamu, lakini pia tunaandika, tunayakusanya yote ambayo waliowatanguliza hao watu katika enzi ya maisha yao. Wa atharahum, lakini pia tunayakusanya, tutaendelea kuyakusanya, kuyaandika yale ambayo yalikuwa ni athari zao walizoziacha katika maisha ya dunia. Wakiwa hapo duniani ni athari zao, mpaka wanapokufa wakaziacha zile athari, tutaendelea kuziandika. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imami mubini, na kila kitu tumekifanyia hisni, ahsaynahu fi imami mubini, tumekikusanya na tukakihifadhi tukakilinda katika kitabu kilicho cha bayana kabisa kisicho mdhulumu mtu. Kwa hiyo jina la Mwenyezi Mungu hapa Al-Muhsi, tunakuja kuona namna gani Mwenyezi Mungu anatumia neno jina lake Muhsi kwa kusema ahsainahu fi imami mubin. Lakini waqala ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala anasema jina lake Mwenyezi Mungu subhana katika hali ya sifa zake jina hili Al-Muhsi katika Suratul Jinni aya ya 28 anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Allah tabaraka wa taala naye amelimalizia jina hili la Mwenyezi Mungu kwa kusema wa ahsa kulla shay'in adada, yani miongoni mwa sifa zake Mwenyezi Mungu ni kukusanya idadi ya kila kitu na kukijua kwa idadi yake maalum. Kwa hiyo kama watu idadi zake, Allah anajua idadi yake. Majini idadi yake, Allah anajua idadi yake. Malaika idadi yake, Allah anajua idadi yake. Vilivyopo mbinguni na ardhini, Allah anajua idadi yake. Mchanga idadi yake kwa Allah ipo. Yani kila kitu idadi yake ipo. Allah ndiye mjuzi wa kujua hivyo. Kwa hiyo utakuja kwamba kuona jina lake Al-Muhsi na Alim au Al-Alim ni vitu viwili vinavyoendana kwa pamoja, ni sifa mbili zinazorandana kwa pamoja kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa subhana. Kwa tunasema man katabahu wasaqa lilbalidi lidhihni albalidi lidhihn ala riqi thalathan asabi'i fa inna Allah yashrah sadrahu wa yafham. Tunasema kwamba jina hili sasa la Mwenyezi Mungu ukalitumia kwa mtu ambaye ni balidi. Balidi ni yule ambaye akili zake hazichanganyi, hazifanyi kazi vizuri, yani hazinasi, kila anachofundishwa hakiingii, anaitwa balidi. Kwa mtu huyu tunasema akiandikiwa jina hili kisha akanyweshwa maji yake ala riqi, kwa muda wa kidozi, yani kwa muda wa siku saba, thalathat asabi'i, kwa mawiki matatu, basi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atamfungulia kifua chake na atampa ufahamu wa kuelewa kila anachokifundishwa. Lakini pia tunasema waman wadhaba alayhi fataha Allahu alayhi wa atla'ahu ala haqa'iq al-ashiya'i. Na tunasema na kwa jina hili mtu ambaye atakayeweza kulitaja sana kumtaja sana Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa jina hili linaloitwa Al-Muhsi, basi tunasema fatahallahu alaihi, Mwenyezi Mungu atamfungulia majambo mengi sana sana, na Mwenyezi Mungu atamuonyeshea haqaiqul ashyai, yani uhakika wa majambo wa vitu vya hapa ulimwenguni, uhalisia wake Mwenyezi Mungu atakuwa akimuonyeshea katika hali ya namna hiyo. Manake uono wake utakuwa ni uono ambao ulienda mbali zaidi, tofauti na mwanadamu mwingine ambaye asiyepata kumtaja Allah Tabaraka wa Taala. Jina hili Al-Muhsi, ndugu yangu, lina Linatunza, linahifadhi. Kwa hiyo kwa wale watu wa mahesabu, wale watu wa kuhifadhi majambo, macounters, wahasibu na kadhalika, basi wajitahidi sana. Hata wale wanaosomea fani hizo za mahesabu hesabu, wajitahidi sana wamtaje Mwenyezi Mungu kwa jina hili Al-Muhsi. Wataona namna gani akili zao jinsi zinavyofanya kazi katika hali ya kuyajua mambo mengi sana ya mahesabu na utunzaji wa majambo mengi sana kwa idhini yake Allah Tabaraka wa Taala. Kisha baada ya kuwa umeshamuita Mwenyezi Mungu kwa jina lake Al-Muhsi, Al-Muhsi, au kusema ya Muhsi, ya Muhsi, ya Muhsi, utamaliza kwa dua hii biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akurahim. Utasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma antal muhsi al-mawjudat qabla al-wujudiha ala suwari wal mithal, wa anta al-alim bimithaqili as-samawati wal arshi wal kursiyi wal hijb وعدد النجوم والأوزان الأقفال والثقال والأوزان الأرض والجبال وقطر البحار والأمطار وعدد حيوانات والأوراق والأشجار وعدد الرمل والأحجار وعدد الإنس والجن وعدد ما يصدر منهم من الأنفاس. أسألك بعلمك المحصي لجميع المعلومات مما علمتنا في الأرض والسماوات وما لم نعلمه من أسرار المغيبات، أن تستر عورتي وتأمن روعتي وتغفر سيئاتي وتضاعف حسناتي وتحشرني مع أوليائك وأنبيائك ورسلك وتعلى درجتي. أسألك أن تطلعني على حقائق الموجودات يا الله يا محصي الموجودات يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtaja kwa jina hilo, basi wallahi utaona kheri kubwa kwa majina yake. Kumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, kwamba Allah anayo majina mazuri, basi muombeni kwa majina yake. Wallahi Mwenyezi Mungu hajapata kumtupa mja pindi anapoinua mikono kwake na kumwomba. Ikhwani, ndugu zangu, kabla sijakuaga, nipende tena kurudia kuambia kwamba chini ya video hiyo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakujia alama ya kengele, ibonyeze tena mara moja. Baada ya kuwa umeshafanya hivyo, maana yake ni kwamba wewe utakuwa umeshajiweka katika wanafamilia wenzetu katika channel yetu hii, na majambo yote yanamuelezea Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam utakuwa ukiyapata kwa urahisi na kukufikia kwa urahisi. Inshallah, ni mimi ndugu yako Sheikh Khamis Suleimani, niishie hapa niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wal afwa minkum.